Sehemu ya 19.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mzee Ndilo alikuwa amefika katika jengo ambalo Mchungaji Mvero alikuwa ameagiza vijana wake kuwa wamfikishe pale akiwa na kiasi cha shilingi milioni 2 kama kiasi kwa ajili ya kumgomboa binti yake ambaye ilisemekana kuwa alikuwa ametekwa. Na alipofika hapa, Mzee Ndilo akamkuta binti yake akiwa kwenye hali ya kawaida kabisa, na alikuwa pamoja na Mchungaji Mvero akiwa anakula chakula. Tuendelee. Mchungaji Mvero alikuwa kama yupo anafanya masiara kiasi kwa Mzee Ndilo, baba yake na Miranda, lakini alikuwa serious sana na alimaanisha mno yale ambayo alikuwa akiyazungumza. Sasa mfungeni kamba vizuri huyu, Mchungaji Mvero akaongea huku akitoka pale alipokuwepo na Mzee Ndilo. Akasogea pembeni akiwa na hofu kiasi kuwa yawezekana kuwa Mzee Ndilo anaweza kufanya vurugu. Aliujua vyema uwezo wa baba yake Miranda, Mzee Ndilo, na ndio maana alikuwa na wasiwasi sana. Haraka kamba zikaongezwa miguuni kwa Ndilo, kisha akabanwa na mdomo. Mara baada ya Mzee Ndilo kufungwa, Mchungaji Mvero akamsogelea na kumwambia tena, sasa jiandae kupokea maumivu makali ambayo hautakao yasahau katika maisha yako. Nitakuumiza mno siku ya leo Ndilo, sababu umekuwa mpuuzi sana. Uliponiingilia mpaka kanisani umefanya makosa makubwa mno, na nina imani kuwa nitachokufanyia leo utanitajia mtu mmoja mmoja ambaye umekuwa ukishirikiana naye, ambao unawatuma wananifanya mimi mpuuzi wa kunipiga picha mimi kipuzi. Isitoshe binti yako ameniruhusu leo kukua, imekuwa ni rahisi sana, na usijali Ndilo, hata ukifa bado binti yako atasoma tu, hata usijali Ndilo. Na nitamsomesha mpaka afikie ndoto zake za kuwa daktari. Unisamee sana hata mimi Ndilo, ila kiukweli ni kuwa binti yako nimempenda, nimempenda kweli. Akamaliza kuongea Mchungaji Mvero na kuambia vijana wake, au mfungueni na mdomo, ningependa kusikia kilio chake. Haitakuwa vizuri alie alafu mimi nisisikie. Ikiwezekana aongee na binti yake hata mara ya mwisho tu. Mchungaji Mvero akaongea na kuagiza kuwa aitwe Miranda ambaye kwa wakati huu alikuwa ameingia tena chumbani. Ndani ya dakika chache akawa amefika Miranda, huku baba yake alikuwa akimtazama kwa hasira kuona kuwa leo binti yake ameona ungane na Mchungaji Mvero ili kumuumiza yeye, wakati yeye anapigana kwa ajili yake. Alipofika Miranda, baba yake akamwita Miranda. Wakati huu chozi lilikuwa likimshuka baba yake Miranda, Mzee Ndilo. Miranda hakuitikia, akamtazama tu baba yake. Binti yangu Miranda, umenikosea sana. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye hali hii nimefungwa hivi nadhalilishwa, inakupa amani sio? Miranda bado hakujibu lolote lile. Mchungaji Mvero akamsogelea Miranda pale alipokuwepo na kumshika kiuno. Hapa baba yake Miranda akashindwa kuvumilia na kuendelea kuwatazama, akafumba macho yake huku akitokwa na machozi. Ndilo, umeanza mambo yako tena, shida nini ndugu yangu? Haya mapenzi tu. Mchungaji Mvero akamdhihaki Ndilo. Mvero, Mvero, na kuapia nikipata fursa ya kutoka hapa na kuapia nitakuua Mvero. Akaongea Mzee Ndilo na kufungua macho yake huku akimtazama machoni Mchungaji Mvero. Alikuwa na hasira sana Ndilo. Mchungaji Mvero akamwambia, acha mikwara Ndilo, unadhani nitakubali utoke tena hapo ukiwa hai? Labda baada ya kukua uanze kunitokea kama mzimu kisha kufa. Akaongea Mchungaji Mvero na kucheka. Wote pamoja na vijana wake wakacheka. Wakati huo Mchungaji Mvero alikuwa bado amemshika Miranda. Miranda ambaye alikuwa ameinama akiwa kama tahira. Miranda wakati huo alikubali kusimama na Mchungaji Mvero na kumwacha baba yake.
Akamwingiza baba yake kwenye matatizo kiasi kwamba hata Ndilo kila alipomtazama akajiuliza kuwa binti yake yupo sawa kweli au kuna kitu ambacho sio cha kawaida atakuwa amelishwa Miranda. Mchungaji Mvero akamwambia Miranda, sasa wewe ndio utakuwa mke wangu, baba yako atake asitake, sawa? Miranda akaitikia kwa sauti ya chini, sawa, nitakupa maisha mazuri na kila unachokitaka, ila itabidi nimuumize kwa sababu anataka kutuharibia maisha yetu huyu. Nashukuru umenisaidia kumpata leo, ila kwa hapo ambapo pamebaki nitamaliza mimi mwenyewe Miranda. Akaongea mchungaji Mvero na kumbusu Miranda. Mzee Ndilo akainama chini kisha akamtazama binti yake na kuongea, Miranda, wewe huwa kunifanyia hivi mimi baba yako, nahangaika, nalala nje Miranda, nateseka, lakini wewe unanisaliti. Mimi ni baba yako Miranda. Ndilo akaongea kwa hasira, lakini kwa sauti iliyokuwa imejaa huzuni sana. Akamtazama binti yake Miranda ambaye naye akajitoa kutoka kwenye mikono ya mchungaji Mvero na kumwambia baba yake, tena usinifokee, huo ni wajibu wako, kwani mimi niliwaambia kuwa mnizae mimi? Ilikuwa ni kauli nzito mno, nzito sana kwa baba yake na Miranda kuisikia. Ilikuwa ni kauli iliyomshtua hata mchungaji Mvero. Licha ya kujifanya kuwa alicheka kumdhihaki mzee Ndilo, ila kauli hii ilikuwa ni mwiba mkali mno kwa mzee Ndilo. Akaduaa kwa karibia dakika mbili huku machozi pekee ndiyo yakishuka, kisha akainama na kupiga chini kwa kichwa chake. Akakipiga kichwa chake chini kwa nguvu sana kwenye sakafu kiasi hata cha kupasua paji lake la uso. Damu nyingi ikaruka, akainuka tena huku damu nyingine ikiendelea kutiririka kwenye paji lake la uso kwenda kuziba jicho lake la upande wa kulia, nyingine ikifika mpaka mdomoni. Kisha akatamka mzee Ndilo, umelaaniwa binti yangu Miranda. Nguo yake yote ilikuwa imeloa kwa machozi, wakati huu yakiambatana na damu ambayo ilikuwa ikishuka kutoka kwenye paji lake la uso. Mara baada ya kutamka kauli hii, Miranda akaukunja mdomo wake kuashiria kuwa alikuwa amepuuza na kuondoka pale. Akarudi chumbani. Hapa mchungaji Mvero akamsogelea pale alipokuwepo Ndilo na kumwambia, unaona nguvu yangu Ndilo, ile sio akili ya kawaida, nimefanikiwa kumbadilisha. Ndio ujue nguvu yangu. Kwa hiyo mpaka hapa nina baraka za kufanya lolote lile. Nina baraka kutoka kwa damu yako mwenyewe. Huwezi kukamilisha hili zoezi la kuniharibia mimi. Nitajua tu jinsi ya kuzichanga karata zangu, alafu nitaubadilisha mchezo, kanisa liendelee kuniamini. Alafu jua wewe Ndilo ni mjinga sana, unajiona una akili nyingi sana kunizidi. Ngoja nikwambie kitu, akili huna, una nguvu tu ambayo nayo saizi nimekwisha kuidhibiti. Ngoja nikwambie kitu kingine Ndilo, kuna kile kinoa chenu kilikuwa kinawafuata mpaka hapa. Mlidhani mimi ni mjinga, sio? Najua kuna watu hapo maeneo haya ili kuokoa. Nasubiri waingie humu waujue vizuri ubaya wangu, alafu na mimi niwajue vizuri ubaya wangu ni kina nani hasa. Alafu watajutia mno huu mchezo. Nina uhakika wa kushinda ndani ya kipindi cha kwanza tu. Nyie si mnadhani mimi bogus? Subirini. Akamaliza kuongea mchungaji Mvero. Hili likamshtua sana Ndilo, akajua kuwa kumbe mchungaji Mvero alijua kuwa kuna timu yake ipo nje. Hapa akawa na hofu sana mzee Ndilo. Ubaya zaidi ni kwamba kwenye timu yake ambayo ipo nje alikuwepo mke wa mchungaji ambaye mchungaji Mvero anajua kuwa amepooza kwa muda sasa. Hapa akachanganyikiwa na kujaribu kuumiza kichwa haraka haraka, atafanya nini kuwastopisha wasiingie pale ndani, ikiwezekana waondoke kabisa. Hapa akachanganyikiwa mno mzee Ndilo kiasi kwamba hata mchungaji Mvero akawa amegundua hilo na kumwambia, umeanza kuogopa, kuwa mpole tu Ndilo, waache waingie nao humu humu. Alafu kuna kimwanamke huwa kinanipigia pigia sana simu, Yaani hiki ndio natamani sana kukijua, kinanipigia simu za kunitisha kipumbavu pumbavu, alafu kinajifanya kinanijua mimi sana. Najua ni lazima atakuwepo tu kwenye hilo kundi ambalo limeingia kwenye hicho kinoa, alafu wamepaki kule mbali kabisa ili nisijue. Akaongea na kuanza kucheka sana mchungaji Mvero, kisha akaongeza neno, alafu nisije kusahau, nipe hela yangu bwana, hebu iangalieni humu mfukoni mwake. Haraka vijana wa mchungaji Mvero wakaanza kumsachi Ndilo, kisha wakaitoa bahasha ambayo ilikuwepo mfukoni kwa Ndilo. Kisha kijana mmoja akamkabidhi mchungaji Mvero ambaye akaipokea na kuchungulia ndani. Safi sana. Nimekukubali Ndilo, yaani nimekupa saa moja tu la kutafuta milioni 2 kwa ajili ya kumuokoa binti yako, umeshaipata. Wewe hatari sana, ulishindwa vipi sasa kumsomesha mwenyewe mpaka ukaja kuniomba mimi ikiwa unaweza kuipata milioni 2 ndani ya saa moja? Akaongea huku akitabasamu mchungaji Mvero, lakini Ndilo hakumjibu lolote lile, akawa anamtazama tu. Mchungaji Mvero akaongeza neno yeye mwenyewe, lakini usijali bwana, nakutania tu, najua ni hao waliokuja na hicho kinoa ndio wamekudhamini juu ya hii hela. Najua ndio wadhamini wako, ndio wapo nyuma hili swala lote. Alafu sijui ni kwa nini wameamua kuniandama na wenyewe, lakini nadhani ni bado ni swala dogo hili, nitajua tu leo. Akaongea mchungaji Mvero na kutoa ishara ambayo Ndilo mwenyewe alikuwa haitambui kuwa alikuwa akimaanisha nini mchungaji Mvero. Haraka vijana wa mchungaji Mvero wakamshika Ndilo na kuanza kumbana mdomo, lakini mchungaji Mvero akawaambia, msimzibe, yani huyu tunatakiwa kumpa maumivu makali sana ili alie na kupiga kelele nyingi sana, ili hao waliopo huko nje wapate kiwewe cha kuja kumuokoa haraka. Alafu ndipo nao tuwatie nguvuni wajute. Leta prize hiyo hapo pembeni. Mchungaji Mvero akaongea huku akinyoshea prize ambayo ilikuwepo pembeni. Haraka ikasogezwa, mchungaji Mvero akaipokea na kuambia vijana wake, mbaneni bwana, nataka nijifunze udaktari wa meno hapa dakika moja. Wakambana. Ndilo akajaribu kufurukuta mara kadhaa bila mafanikio kutokana na kuwa licha kuwa na manguvu mengi, lakini alikuwa amefungwa na kamba pia na alikuwa akishikwa na watu wawili. Walipokwisha kumshika vizuri, mchungaji Mvero akaingiza plaizi kwenye mdomo wa mzee Ndilo na kulibana jino moja la mbele, kisha kaanza kwa kulivuta kwa nguvu sana, huku akijisemea, mdomo wenyewe unanuka da. Akalivuta kwa nguvu jino la mzee Ndilo, huku mzee Ndilo alikuwa akiunguruma tu kwa kuugulia maumivu makali sana. Akahisi kuwa alikuwa anakufa, lakini hakuwa tayari kabisa kupiga kelele kwa nguvu kama ambavyo mchungaji Mvero alikuwa anatarajia. Akaendelea kuunguruma tu ili mradi waliopo nje wasije kuingia. Alijua Ndilo kuwa endapo ataingia basi anaweza kuwa ni matatizo makubwa zaidi. Akaona ni bora aingie kwenye matatizo yeye peke yake kuliko akaingia na hao waliopo huko nje. Mchungaji Mvero akalivuta jino mpaka kulichomoa jino la Ndilo, huku damu nyingi ikiwa inavuja. Ndilo akaugulia maumivu makali sana. Baba yake na Miranda, mzee Ndilo, akaishia kuunguruma tu. Mchungaji Mvero akaliweka jino mezani na kumwambia, wewe Ndilo, wewe una roho ngumu sana. Bado tu hupigi kelele ili waje wenzio wakusaidie. Usijali bana, bado tutaendelea na hili zoezi na ina imani tu utapiga mayowe kwa haya ambayo nitakufanyia hapa leo. Alafu jino lenyewe refu sana, ngoja nirahisishe kazi. Alafu hebu mfanyeni hivi, mleteni binti yake, nitalala naye hapa hapa mbele yake, anionyeshe kuwa ana roho ngumu kiasi gani katika hilo pia. Haraka kijana mdogo akatoka na kwenda kumchukua Miranda, na ndani ya dakika chache akawa amefika naye pale sebuleni. Ndilo ndugu yangu, najua unavyojisikilizia, lakini mimi ninachokihitaji kutoka kwako ni kitu kidogo sana.
Wewe ndio unafanya mambo yawe mengi wakati swala lenyewe ni dogo tu hili. Kwa nini watetee waliopo kule nje? Utaumia bwana. Wewe fanya tu kama hivyo ambavyo mimi ninavyotaka, mambo yasiwe makubwa hivyo, ili ufe kifo kizuri tu, ufe kifo cha bila mateso kama hivi. Mimi sitaki kukuua kwa mateso wewe. Alikuwa akiongea mchungaji Mvero huku akiwa amemuinamia mzee Ndilo ambaye hakuzungumza lolote lile. Mzee Ndilo alikuwa akimtazama tu mchungaji Mvero na kumtemea mate usoni, mate ambayo yalikuwa yamechanganyikana na damu nyingi sana. Mchungaji Mvero akanyenyuka na kuongea, sawa. Akaongea huku akielekea kunawa, kisha akarudi tena na kumtazama Miranda kwa muda sana, kisha akamtazama na baba yake, na kisha akaonyesha ishara vijana wake. Haraka wakasogea na kumshika Miranda kwa nguvu wote wawili. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi na tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia simulizi kupitia Jabali Media. Asante.